Mtoto apandi miaka, mtoto apandi bilo, mwana abe kilo, ona ya mwana mkongogo mwana hanyema. Bioso yupo ujiulize sasa ule wote hizi zote kilo zenu kwa ya kumgonga ni ya kilo moja.
Ana kilo moja. Okay bana, leo tena tumekuja kwa Mama Zuu hapa, maana leo bana tumekutana na bonge la tukio, bonge la timbwili tena kama ile siku ile, au sio bana? Tulifika kwake wakatuambia kwamba bana hayupo, ameenda wapi? Ameenda kutafuta content. Content gani? Ndio ikabidi tutafute hospitali zote tukaweza kumbatisha kwenye hospitali moja hivi, au sio bana? Leo tupo naye hapa, atuambie kwanza kuhusiana na hii hali ya siku hizi hatuielewi elewi, ndio hali ambayo ameamua kujikita kwenyewe ama vipi, au sio bana? Mambo vipi kiongozi?
Safi.
Kwema kabisa mama.
Kama kawa.
Siku inaendaje?
Mungu ni mwema, tunamshukuru Mungu, tupo vizuri.
Naona umeshatoka kumwagika jasho.
Nishatoka huko kumwaga razi huko hospital, wagonjwa walisema Mama Zuu tumekumisi, nikasema mtoto hapandi miaka, mtoto hapandi bilo, mwana abe kilo, ona ya mwana mkongongo mwana hanyema.
Okay. Nisikia pale anasema ana kilo moja.
Bioso yupo ujiulize sasa ule wote hizi zote kilo zenu kwa ya kumgonga ni ya kilo moja.
Ndio sielewi sasa.
Bile bibo nozi. Ne.
Bana, yale hapa toka ianze hivi ni kama vile siku ya pili sasa tumekufumania kwenye matukio yako hapa. Maana leo tulikuwa tumekuja kukuuliza kuhusiana na siku ile bana, umeshaenda kwa Dingo kumuomba msamaha, lakini basi kuja hapa wakaweza kutuambia kwamba umeenda hospitali kufanya content, au sio? Labda tena hili swala hapa linatuletea maswali mengi sana. Hii kitu hapa umeamua kukianzisha ama tu ndo vile ni content zako za kila siku?
Mimi kwanza niseme hizi ni mojawapo wa content zangu ambazo napendaga kufanya, ila haya masuala ambayo nayatenda kwa sasa hivi ni mfumo mpya, nimejisikia tu uwe niwe napatia watu kuenjoy kwa siku hizi, ndio nikajisikia hapana, twende nifanye content kule, na nikaenda, bahati nzuri na nyinyi mkafika kule, tukaunganisha moja kwa moja.
Okay. Kabisa. Kabisa.
Kwa hiyo hiyo nitakuwa na wataarifu kila ambapo nitakuwa naenda kufanya content za aina ile, ni lazima. Yaani msimu huu nimesema kuanzia huu mwaka, yani nilivyokuwa vizuri kuanzia mwaka uliopita mpaka huu, ni lazima nitazidi kufanya vizuri kwa sababu nina mipangilio mingi sana ambayo wengine hawafikiri.
Okay. Vizuri kabisa.
Yeah.
Bana, vitu ambavyo unavifanya kama vile vinaelekea kwenye userious fulani hivi, maana pale ni tukiangalia ni hospitali kweli, labda tuseme labda ulipata kibali cha kuweza kufanya vile ama ndo ulikuwa unaenda kwenye kliniki kweli?
Mimi niseme kwamba niliongea kwanza na walinzi, na niseme sikuongea na walinzi kwa sababu walinzi nilienda pale wakanikatalia, haitakiwi na hairuhusiwi.
Okay. Okay. Kabisa.
Basi mimi nikaona ngoja niibie ibie, ndo nikaibia ibia kufanya vile.
Kabisa.
Ya, unajua ukitaka kufanya kitu cha tofauti na wenzako unatakiwa unafanya vitu vya tofauti.
Kweli kabisa.
Ukitenda na utende kweli, na ukifanya ufanye serious na ufanye serious kweli, ili hata wenzako wakija wakiangalia nao wanaojishindisha na wewe waseme no, huyu mtu tunatakiwa tutumie degree mbili ndo kumweza.
Okay. Huyu ameshavuka mbali sana.
Ya.
Labda kiupande wako sasa hivi hapa plani yako ni ipi sasa? Maana kwa sasa hivi hapa ulianza kwa Dingo nao ni ilikuwa ni hospitali, labda plani yako wewe ni ipi? Unataka kwenda kumvamia nani kwa sasa hivi ama ni siri?
Mimi niseme itakuwa inakuwa surprise, lakini nina imani kutoka hapa hasira nafuatia.
Okay. Hasira nafuatia.
Yeah.
Kabisa.
Na najua nataka nione tu hasira ni mtu gani nikimfanyia kitu fulani.
Lakini ni mtu gani? Okay.
Haswa si apendagi kuoa.
Kabisa.
Je, nikienda na swala la amebebesha mtoto fulani mimba, mtoto fulani mimba, ataipokeaje?
Okay. Ataipokeaje?
Ngoja.
Lakini unajua watu ambao bado ni mentally waga ni watu ambao wana hasira kali sana kama vile Dingo pale. Unajua jinsi alikuwa ameshatuwakia siku ile pale nini karibu atupige, unajua mzee wangu.
Ile siku alikuwa ni Mungu tu, na ndio maana tulielewa mapema ikabidi tumkwepe.
Kweli.
Ila na imani asile naye yakicharuka basi tutamkwepa.
Kabisa, maana yule jamaa anajitaga padri.
Yeah.
Sasa tukienda na kitu kama hicho hapo sasa ni kupigwa mawe.
Ni kawaida, si unajua tena maisha yako hivyo.
Kweli.
Ukiwa unatafuta kitu cha kufurahisha watu, unatakiwa utafute kitu cha tofauti ili upate update ambayo itakuwa ni kali zaidi.
Kabisa. Ni kweli kabisa.
Yeah.
Hata kiupande wako kwa sasa hivi hapa, labda kwenye mfumo wako ambao unautumia kama Mama Zuu, labda tuseme kiupande mwingine, kwa wale ambao wanajishindanisha na wewe, labda unaweza kuwapa taarifa gani?
Mimi siko hapa kwa kuwapatia taarifa, mbali niseme tu nitazidi kujifanya tofauti nao. Yaani nitazidi kufanya vitu vya tofauti nao kwa sababu wenyewe washasemaga mimi nafanya vitu vya tofauti nao. Na ndio maana mimi nafanyaga vitu vya tofauti na kwa haina budi kulinganishwa na yoyote yule anayefanya sanaa ya movie hapa kambini au comedy, kwa sababu kila mtu ana updating zake. So sioni umuhimu wa kulinganishwa na mtu yoyote kwa sababu niko mbali sana nao.
Inaeleweka kabisa.
Yeah.
Hadi hili swala hapa ambao unalianza, hizi content ambazo unazifanya ni content ambazo ulitaka uzifanye mwaka 2025 ukafeli, ama ndio ulikuwa una stop unasema kwamba acha sasa nianze mwaka 2026?
Yes, zilikuwa zinatakiwa zianziwe 2025 mwisho mwisho, ila binti wa shule ikachukua muda.
Okay.
Ndoa ikachukua muda, ikabidi basi no, acha tu conduct hizi content zianze kufanyika kwenye 2026 mwezi wa kwanza kuendelea. Yaani hapa mpaka mwezi wa pili hizi content zitakuwa ziko out.
Zitakuwa zipo out.
Yeah.
Kabisa.
Kabisa.
Okay, bado hapa ni Mama Zuu ameweza kutuambia kwamba bana yeye matukio yake bado yanaendelea, lazima watibue. Usishangae hapa kutoka huyu jamaa hapa ni wewe, au sio bana? Maana hapa ametoka kutibuana na Kiza, au sio bana? Mtoto hapa ni miaka, hapa ni kilo, yupo pale pale, au sio bana? Labda kwa watazamaji wa Drama TV na watazamaji wa Kifaru Fans, unaweza kuambiaje kwa siku ya leo?
Mimi cha kuambia ni kwamba nimeshukuru sana, support yenu inazidi kuwa kubwa. Kila ninachokifanya mnanisapoti, na niwaombe tu watu tusogee kwenye TV yetu pendwa. Drama TV ni TV ambayo inatuletea update za kila aina kila kukicha, na tusichoke sana kuisupport TV yetu kwa sababu hii ndo zinawapa taarifa zetu muda kwa muda. Na niwaombe tukae mkao wa kula tu. YouTube bado nitasimama kwa muda mfupi, ila kuna track linakuja. Tukae mkao wa kula, tuta enjoy Yeah.
kabisa. Hata kwa wale ambao wanaulizia Ibilisi, labda ile unaweza kuambiaje kuhusiana na uji wake sasa?
Ile Ibilisi ile haijawa ya kusemwa sasa hivi.
Kabisa.
Nafikiri siku ya siri ndo itasemwa.
Itasemwa.
Yeah.
Bana, hapa ni Mama Zuu, ni tag Kevo TZ Mr Content Beyonce kama na pesa shooter namuita Kani Boy, Mr Drama Boy. Au sababu tukutane.